Kadamla.
Oh, vipi mwanangu?
Inakuwaje mwanangu?
Vipi mwanangu? Fresh.
Kama kawaida.
Vipi hapa mna maskani mwanangu?
Mama anasemaje?
Ah, fresh.
Naona na mabegi nini mwanangu?
Nitoka hivi nimepigiwa simu bwana hapa kati dogo sana shughuli pale.
Shughuli.
Eh. Dogo hapo kike hamna.
Anaolewa
Mambo sio wanawake, si kucheza si nini.
Jezo.
Eh. Simu zimekuwa nyingi. Bwana njoo bwana mdogo wako namna gani vipi si unajua tena.
Kwa hiyo na wewe umetoka huko kwa sababu mdogo wako anacheza.
Sasa unajua bi mkubwa mwanangu, anakuwa anaongea sana bi mkubwa, afu bi mkubwa unajua.
Hivi msichana kama huyo huwaga anachezwa kwa sababu gani? Au ndo kumtambulisha kwa wanaume kwamba mtoto amekua? Najua utanambia kwamba anapewa mafunzo ya ndoa, ila nikuulize wewe, hivi unahisi huyo msichana au mdogo wako kuna kitu asichokijua katika mapenzi? Au lengo ni kwamba azidi kukomaa katika mahusiano aliyokuwa nayo kutokana na umri wake mdogo? Nikwambie kitu, hao wasichana wa siku hizi hakuna wasichokijua katika mapenzi. Ni wadogo kweli, lakini ni wadogo kwa umri na sio kwenye mapenzi. Hakuna wasichokijua kwenye mapenzi. Na tena huenda hata wazazi wake hawajui mapenzi kama yeye. Wenyewe wanajiita watoto wa 2000. Wanafanya vitu ambavyo hata wazazi wao hawawezi kuvifanya. Kwanza hakuna sehemu ambayo hawajawahi kwenda. Wanajua kwamba ukienda kwa Bititi unatumia mafuta lita ngapi, na ukienda kwa Mpalange pia unatakiwa utumie mafuta lita ngapi. Hayo yote wanayajua. Nikuulize wewe sasa, unayajua hayo kama wanavyoyajua wao? Hao watoto 2000 wanayajua mambo kuliko hata wanavyoyajua wazazi wao. Na tena hivyo mnavyowawekaga ndani kuwafundisha, wenzenu wanawang'ong'a visogo na kujisemea kwamba hayo mnayowafundisha hakuna wasioyajua, na tena mengine ni ya kizamani, wameshaachana nayo. Na tena usishangae hao wanaume watakaokuja katika hiyo shughuli, huenda wanamjua zaidi kuliko hata wazazi wake. Wacheni kupoteza hela zenu kwa ajili ya kuwatoa mkole watoto 2000. Wao wanajua zaidi yenu.